Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno, na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Njoo tuzungumze michezo naye Jeffrey, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, na moja kwa moja tumekuja hapa Clown FM kwa ajili ya kumfata yeye tu ili tupate mambo mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, juu ya kauli ambayo ilitolewa na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji pamoja na msemaji wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe kwamba wakishinda mchezo wao dhidi ya CBE wanakwenda kubadilisha kila kitu kwenye ranking ya CAF kwenye upande wa vilabu, na wao wataingia kwenye 10 bora barani Afrika, na hivyo watakwenda kuzima redio ndogo ndogo zote. Mambo yamekaaje kwa Yanga kupanda kwa kasi kwenye viwango vya CAF? Jeffrey hapa atatupa mambo mazuri na ufafanuzi wa kina mno. Bro Jeff, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, uko vizuri?
Mungu anasaidia, tunamshukuru.
Uzima upo?
Uzima upo.
Sawa sawa. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini watu wamekwenda kushtuka. Tumezoea kwamba baada ya kufika hatua fulani hivi nusu nusu au robo finali tunaanza kusema sasa Simba hapa amekusanya alama tatu au alama mbili, anaweza kuingia kwenye kiwango kile. Lakini Yanga mapema sana wameanza kusema kwamba wakiingia tu hatua ya makundi wanakwenda kubadilisha ile rank ya CAF na wao wataingia kwenye 10 bora. Kwa hiyo hakuna timu tena itakuwa inawafikia kwa upande huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ufafanuzi wa hili jambo bro Jeff umekaje?
Ya, nadhani unajua issue ya jinsi ambavyo hizi nani zinapatikana, hizi point na nafasi ni kitu ambacho inawezekana taarifa zake sio Watanzania wengi wanazo kwa usahihi ama kwa ufasaha.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo watu wanaweza wakakanganya.
Yeah.
Of course point hazihesabiwi kwa hatua moja, ni mpaka utakapokwenda pale utakapokuwa umeishia ndio point zako zinahesabiwa, na huwezi ukajua for sure kwamba wewe utaingia kwenye top 10 kwa sababu kuna timu zingine pia zinashiriki katika huo mchakato.
Ndio. Yes. Bado zinacheza. Okay.
Sasa kwa mfano zile timu nazo zikipata point kama wewe, yani wote mkapata point, manake kuna atakayepata na atakayekosa.
Ndio.
Sasa wale walioko juu yako suppose nao wakapata zile point kama na wewe unazozipata, inamaanisha ranking haibadiliki.
Ndio. Yeah.
Umeelewa? Of course ikitokea kwa mfano kama Simba akitolewa alafu Yanga akapita akaenda kwenye hatua ya makundi, Yanga watakuwa wameaccumulate pointi zinazowazidi Simba.
Yeah.
Lakini sasa hiyo it's not a guarantee, ni mpaka wao wapite alafu Simba naye atolewe.
Atolewe, okay.
Kama endapo wakipita wote kwenye hii hatua, inamaanisha Simba zile pointi zake zitakuwa zinaongezeka na za Yanga pia zinaongezeka.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha huyu kumpita huyu kinategemea kwamba mmoja atoke na mwingine aende. Kwa mfano akitolewa wote wawili vinabaki vile vile.
Aingie, okay.
Yeah.
Lakini hii sasa kuelekea kwenye huu mchezo wa CBE Young Africans, ni kweli na wao wanatumia labda kama hamasa ama inatumikaje kwa jinsi ambavyo wewe umeipokea hii kauli baada ya kusikia, kwa sababu imetoka kwa watu muhimu kweli kweli, makamu wa rais.
No, inawezekana ni hamasa kweli, lakini pia inawezekana ni kutokuwa na taarifa. Unajua, kwa sababu unahitaji kuwa unafuatilia na haya mambo huwa yanakwenda yanabadilika badilika. Kwa mfano watu hawajui kwamba ile window ya miaka 5 ambayo ndio huwa coefficient points zile zinahesabika, inaishia msimu huu tulioko, alafu kuna miaka mingine 5 ambayo inaanzia kwenye msimu wa 25 26 kwenda mbele mpaka hapo misimu 5 itakapokuwa imekamilika.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo again inawezekana mtu tu hana taarifa kwa usahihi na ni kitu cha kawaida kwa sababu binadamu, regardless of nafasi yako, makamu wa rais, msemaji, you name it, mjumbe, sio lazima uwe unajua kila kitu.
Ndio.
Kuna ambavyo vitakupita, utahitaji wengine wakupe update kwamba bwana hiki kiko hivi, kiko vile, na maisha yanaendelea hivyo.
Yeah. Okay. Jeff, kwa jinsi ambavyo tukitazama Yanga hasa ya misimu hii miwili mitatu, namna ambavyo wameongeza quality ya kikosi chao na namna ambavyo wanacheza kwenye mashindano ya kimataifa, tunaona nafasi hiyo labda ya kupanda hata kama si kwa msimu huu, lakini wanaweza kuingia kwenye hiyo 10 bora ambayo wanaitamani na wanaimba kila siku.
Ndio nasema hiyo 10 bora sio, haina uhakika sana. Yaani sio jambo la uhakika kwa hizi sababu ambazo nimekupa.
Yeah.
Pointi zinaweza zikaongezeka, lakini kwenye kuingia kwenye 10 bora again, sio Sio rahisi kiasi hicho, kwa sababu kuna timu zingine zipo. Kwa hiyo unategemea pia matokeo ya hizo timu. So sio jambo ambalo lina uhakika kwamba mimi nikishinda tu mechi yangu nakuwa nimeingia kwenye 10 bora, kwa sababu hiyo kujua kwamba umeingia kwenye 10 bora ni mpaka hatua ya makundi itakapokuwa imefikia mwisho. Huwezi kujua position yako sasa hivi.
Ndio. Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, ni kukosa labda kuelewa namna ambavyo CAF huwa anapanga timu kwenye ule ubora na viwango, lakini mengi yanazungumzwa, huenda ni kwa ajili ya kuleta hamasa kubwa kuelekea kwenye mchezo wao wa kukata na shoka dhidi ya CBE. Kumbukwe ni mchezo wa maamuzi wa Yanga kukata tiketi ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Jeff, hebu tutazame sasa kikosi kizima cha Young Africans ambavyo kinacheza. Yanga imekuwa bora sana kwenye miaka ya hivi karibuni, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Unaiona Yanga hii labda ikiendelea kusumbua kwa jinsi ambavyo quality yao wameitengeneza ama kudrop, kwa sababu mchezo wa CBE kuna maneno yameshaanza kutengenezwa kwamba Yanga kama vile inaanza kudrop.
No, sio kweli. Naamini Yanga bado grafi yao inapanda. Huyo anayesema kwamba ameshaanza kudrop atuambie wamedrop kwa vigezo vipi, wamedrop kutoka wapi kwenda wapi. Lakini mimi sikubaliani na mtu anayesema hivyo. Na zaidi tu ya hapo, Yanga ameshinda away. Umeelewa?
Yes.
Wameshinda away dhidi ya timu ambayo imeitoa moja kati ya timu kubwa Afrika Mashariki kihistoria, Sports Club Villa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo na Ethiopia mpira wao sio mdogo kiasi hicho kwamba Yanga eti deserve credit kwa sababu kashinda ugenini.
Yeah.
No. Unajua shida ni kwamba Watanzania wakati mwingine tunauzungumza mpira kioyaoya sana.
Okay.
Ni watu hao ambao walianza Dube kwamba anakosa nafasi nyingi, lakini the guy scored.
Yeah.
Alifunga kule ugenini. Na unajua mpira wa Afrika ulivyo, kumfunga mtu ugenini sio jambo rahisi hata kidogo.
Yes. Yes.
Yaani ni aina udhaifu wa timu, ukubwa wa timu, yani wewe Afrika hapa kumfunga mtu ukumbini kwake, nyumbani kwake sio jambo jepesi. Kwa hiyo kuna mijadala mingine mimi kwangu ama narrative nyingine watu wanaanzisha haziingii akilini, kwa sababu unajadilije Dube anakosa nafasi wakati yeye ndo kafunga toka pre-season, yeye ndo mtu ambaye amehusika na magoli mengi, yeye ndo kafunga magoli mengi, ana assist. Kwa hiyo vitu vingine unavichukua kama watu wanavyovizungumza na unaachana navyo. Mimi siamini kama Yanga wana drop. Yanga bado trajectory yao inaelekea juu, bado grafi yao inapanda, na wanazidi kudhihirisha hilo kadri siku zinavyozidi kwenda.
Ndio. Kwako Dube ni mshambuliaji wa aina gani kwa jinsi ambavyo anacheza, mbali na watu kuona kama vile anazingua hasa kwenye mchezo uliokwisha kwa kupoteza nafasi nyingi sana, lakini akascore goli moja?
Unajua football ilivyo, kuna washambuliaji wa aina mbalimbali. Wapo washambuliaji ambao ni mshambuliaji lakini ana uwezo wa kucheza mpira.
Yes.
Nadhani unamkumbuka mtu kama Chris Kope Mutshimba Mugalu. Unamkumbuka mshambuliaji kama Kipre Herman Cheche, even though alikuwa anatokea pembeni lakini alikuwa mshambuliaji.
Yes.
Sasa ukimwangalia kwa mfano Prince Dube.
Yeah.
Prince Dube ni mshambuliaji ambaye pia ni bora, yani ana uwezo wa kucheza mpira.
Yeah.
Na ndio maana huwezi kumkuta kwamba yeye amekaa tu golini pale anasubiri kuvizia ili watu wengine waje kufunga. Dube ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza mpira.
Okay.
Na ndio maana unaona hata kwa mfano kwenye game ya Simba ile ya dabi kwenye ngao, yeye aliassist.
Yeah.
Of course kuna nafasi ambayo alitengenezewa ambayo angeweza kufunga lakini akagongesha mwamba. Lakini Dube ni mshambuliaji ambaye ametimia, ni mshambuliaji ambaye anafunga, ana uwezo wa kuassist, na anafunga magoli mbalimbali, ana uwezo wa kufunga nje ya box, ana uwezo wa kufunga ndani ya box kama pocha, ana uwezo wa kutokea pembeni kushoto, ana uwezo wa kutokea pembeni kulia, ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji kama namba 10.
Yes.
Lakini kama unataka ile style ya mchezo ambayo ni kuchezesha tunasema double center forwards, anaweza pia kukupa.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi Dube ni moja kati ya washambuliaji bora ambao wamewahi kucheza kwenye ligi yetu. Ni bahati mbaya tu kwamba huwa ana mkosi wa kuumia umia mara kwa mara, Lakini kwenye ubora pale, akiwa katika ubora wake, balaa lake linafahamika vizuri, wala sio mtu ambaye unahitaji kutumia jicho la tatu kuelewa uwezo wake.
Ndio. Bwana ni Geoffrey huyo, umepata kusikia mengi na mazuri hasa kuhusiana na Yanga kupanda kwa kasi kwenye viwango vya ubora barani Afrika, jinsi ambavyo imetumika na msemaji wao pamoja na makamu wa rais wa klabu hiyo. Ufafanuzi ni mzuri mno, tusubiri, tusiwe na haraka, na vizuri kuelewa kuliko kukariri mambo, kwa maana mambo haya bwana hayataki kukariri, anatakiwa uelewe zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, nguvu kubwa nimepewa na Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno, kwa maana mzigo wako utafika kwa haraka ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5, alafu gharama zake ni kitonga, yani mseleleko. Fanya maamuzi sasa ili uweze kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera yuko Brown James, mtoto mdogo akili mingi, itosha kusema waila lika masalam.